Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia hoja hizi mbili, kamati ya hesabu za serikali kuu na serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze wenye viti pamoja na wajumbe wa kamati hizi mbili. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, anafanya kazi nzuri sana, na hizi halmashauri nyingi ameshazitembelea, na hivi karibuni amegawa mashine za kukusanyia mapato 7227 kwa ajili ya kuboresha ukusanyaji wa mapato katika halmashauri. Ni kweli halmashauri zilinunua mashine, lakini mashine nyingi zilichakachuliwa, kwa hiyo walikuwa hawakusanyi mapato ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali za mitaa ni serikali kamili. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 145 na 146 inatambua kwamba Tanzania kutakuwa na serikali za mitaa. Hapo zamani hazikuwepo kwenye ibara, kwenye katiba, lakini sasa zinatambulika katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali za mitaa zinakusanya mapato, na mapato ya ndani ndio uhai wa kila halmashauri za mitaa. Lakini halmashauri nyingi wanategemea ruzuku na ruzuku ya serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kidogo sana. Vyanzo vingi vya mapato vyenye kero vilifutwa kwa sababu vilikuwa ni kero sana kwa wananchi, na TAMISEMI au serikali iliahidi kuwapa ruzuku serikali za mitaa ili kuwaongezea mapato ili waweze kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini jambo la kusikitisha, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haitoi ruzuku ya kutosha kwa halmashauri. Hata zile fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya kusaidia halmashauri hazitolewi zote. Kwa hiyo utakuta miradi mingi imekwama. Sasa hivi ukienda kila halmashauri kuna maboma, majengo ya zahanati yamekwama, majengo ya shule yamekwama. Kwa mfano katika jimbo langu la Mpwapwa kuna zahanati tatu ambazo zimekwama mpaka sasa. Zahanati ya Mgoma sasa miaka 10 haijakamilika. Zahanati ya Mzase miaka 10 haijakamilika. Lakini kama halmashauri wangekuwa na kusanya mapato ya kutosha na serikali ingekuwa inatoa ruzuku ya kutosha, hayo majengo yangeweza kukamilika. Kuhusu kudhibiti, Mheshimiwa Naibu Spika, katika utaratibu wa local authorities kuna kamati ya fedha na uongozi na mipango na uongozi. Hawa ndio wanayedhibiti mapato na matumizi ya halmashauri za wilaya. Lakini bahati mbaya sana fedha nyingi za halmashauri zinakusanywa lakini hazifiki kwenye mfuko mkuu wa halmashauri. Kwa hiyo zinatumika sana bila sheria ya fedha ambayo inahusika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kwamba halmashauri zidhibiti mapato na matumizi, na fedha zote zinazokusanywa zisitumike kabla hazijafika kwenye mfuko mkuu wa halmashauri na kupelekwa benki. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu ulipaji wa posho za madiwani. Posho za madiwani ni haki yao, ni swala la kisheria, sio kwamba halmashauri ni hiari, hapana. Lakini kuna maheshimiwa madiwani vizuri, utakuta kuna halmashauri zingine hazijalipa sasa ni miezi 14 hajalipa. Naibu Spika, ndio ni waliokopa kwenye vyombo vya fedha NBC, NMB na CRDB. Sasa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, wahimize hawa wakurugenzi wamalize haya madeni kabla ya mwezi wa 6. La sivyo, kwa kuwa madiwani wamekopa kwenye mabenki, udiwani ukishaisha hasa hawataandama tena halmashauri, kwa sababu halmashauri ndio waliowadhamini hawa madiwani.
Kwa hiyo mabenki yatawaandama madiwani, watakamatiwa mali zao madiwani. Ni jambo ambalo ni baya sana kwa kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, waagize halmashauri zako zote walipe waheshimiwa, walipe posho hizi na walipe madeni ya waheshimiwa madiwani au benki, ili wasikamatiwe mali zao baada ya udiwani kuisha. Lakini jambo la mwisho ni kodi ya majengo, property tax. Property tax, mimi sipingi TRA wakusanye property tax. Nachosema basi angalau wasikae mwaka mzima miezi 12 TRA ndio wagawe fedha hizi kwenye halmashauri, angalau miezi 6. TRA wakishakusanya angalau miezi 6 waanze kuzigawa fedha hizi kwenye halmashauri, wasisubiri miezi 12. Halmashauri za wilaya, manispaa, majiji wana miradi yao. Miradi haiwezi kusubiri fedha zibaki mpaka miezi 12 ndio zigawanywe kwenye halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na naunga mkono hoja hizi zote mbili, naendelea kuzipongeza hizi kamati, wanafanya kazi nzuri sasa. Na sasa hati chafu zimepungua halmashauri nyingi, na serikalini mashirika, wizara nyingi zinapata hati safi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.